Unajua, tunapokuwa na bandari ambazo zinafanya kazi vizuri, maana yake tunavutia wafanyabiashara wengi zaidi. Na ujue kwamba Tanzania tuna hiyo baraka kwamba tumepakana na nchi karibu ya 8.
Ndio.
Sasa hiyo ni baraka kwetu, lakini natakiwa sasa ili hizi nchi ziweze kututumia lazima tuwe na ufanisi mkubwa kwa maana ya kusafirisha, usafirishaji wetu, lakini na bandari zetu isiyo kwa mtu anakuja inachukua siku 7 10 kutoa mzigo. Ikiwezekana ndani ya masaa ukishafika mzigo umeshatoka.
Ndio.
Sasa reli ndio ina uwezo mkubwa sana wa kuchukua mizigo mingi kwa mkupuo, na tunazungumzia kwa mfano reli tunayojenga ina uwezo wa reli hiyo tunazungumza treni moja ikachukua mzigo mpaka zaidi ya 10,000.
Ndio.
10,000 maana yake kwa wasikilizaji, kwa lugha nyepesi ni kwamba ni malori 500 yenye tani 20.
Okay.
Sasa unaweza ukaimagine malori 500 yamepangana barabarani au yako ndani ya bandari, lakini yanatoka na treni moja, na tunaweza kutoa hata treni 5 kwa siku. Kwa hiyo unazungumzia malori karibu 2,500 yanaweza katoka kwa siku, na hizo ni treni 5 tu.
Hiyo ni sawa sana kutoka Dar es Salaam pengine mpaka Chalinze Chalinze huko.
Pengine hata na zaidi.
Au Tunduma mpaka Mbeya huko.
Ni zaidi. Kwa hiyo unaweza ukaona ufanisi reli itakavyoleta katika nyanza za usafirishaji.
Ni kweli.
Ndio.
Namna ambayo tunasafirisha mizigo yetu, lakini namna ambavyo tunauchukulia kusafirisha. Lakini vile vile ujue malori labda 500 yanatumia mafuta, lakini ujue kama tutakuwa tunatumia umeme. Kwa maana yake kuna swala la mazingira, pollution, lakini kuna masuala vile la uagizaji wa mafuta kutoka nje ambao tunatumia shilingi, ambao shilingi unaiweka kwenye pressure sana, kwa sababu unatumia shilingi unabadilisha dola, unaagiza kwa dola lakini unabidi ubadilishe shilingi.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kuna swala la kiuchumi. Lakini ujue kwa sisi huku watu wa kanda ya Ziwa, shughuli zetu kubwa ni ufugaji na kilimo, ndio shughuli zetu kubwa.
Ndio.
Lakini soko letu kubwa linatoka wapi? Aidha kama tunapeleka nje ya nchi, tutapeleka Dar es Salaam. Lakini baadhi hata mazao yetu tunatoka Dar es Salaam. Kwa hiyo tunapokuwa na usafiri wa maana, maana yake ni kwamba sasa huku hatutahitaji kuswaga ng'ombe kama tulivyokuwa tumezoea.
Wanatiwa kwenye mabehewa wanaondoka zao.
Tunaswaga ng'ombe kwanza, yes. Kwa hiyo tunaweza tukawa na viwanda vya nyama huku, tunachinja ng'ombe, unaenda kuuza nyama ambayo bei yake itabadilisha sana value ya ng'ombe yako, ambayo ungeweza kumweza kwa 800,000, pengine kuuza nyama inaweza kaenda mpaka milioni 1. Kwa hiyo hayo ndio mabadiliko ya kiuchumi. Mazao ambayo tunazalisha huku, sehemu kubwa ya watumiaji tunazungumzia mikoa ya Dar es Salaam, pengine na kupeleka nje ya nchi. Tukiwa na usafiri ambao unaweza kupunguza gharama, lakini tukaenda kwa haraka zaidi na tukachukua kwa wingi zaidi, maana yake hata mazao yetu thamani yake inakuwa ni kubwa. Kwa hizo ni faida za moja kwa moja na za muda mrefu. Kuna swala la barabara zetu, maintenance ya barabara.
Ndio.
Unapopitisha malori mengi kwa watu ambao wana pengine barabara ile ya kutoka Morogoro, kama unakuja Gairo au unaenda Dodoma, unaweza kukuta kuna matuta. Sio barabara ilitengenezwa hivyo, ni kwa sababu ya malori yanayopita.
Yanayopita kwa wingi.
Kwa hiyo tukiyapunguza malori, kwanza barabara zitadumu, lakini maintenance, ku maintain zile gharama, badala ya kuzitumia kwa ajili ya maintenance utazipeleka kwenye afya, utapeleka kwenye mashule. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba reli sio tu, unajua watu wengi wanaulizia kwa faida za reli. Kuna zingine huwezi kuziona kwenye balance sheet ya reli.
Ndio.
Lakini faida zake zinaenda mbali zaidi kuliko hata reli yenyewe kwenye sekta zingine ndani ya taifa.
Okay.
Yes.
No, safi sana. Kwa hiyo hapo tunazungumzia faida kabla na baada ya mradi husika.
Yes.
Tuangalie maendeleo sasa kiujumla ya mradi huu yakoje?
Yeah, nilianza na Dar es Salaam tumeambia tuko asilimia 95.03, na tukwambia tunategemea kupata treni za majaribio na mabehewa mwishoni mwa mwezi wa 4.
Ndio.
Lakini tuna kipande cha pili cha kutoka Morogoro kwenda Makutupora ya Singida ambao tuko asilimia 81 mpaka Januari. Alafu tuna kipande kingine cha kutoka Makutupora kwenda Tabora kama kilomita 368. Na chenyewe tuko kwenye wanaita mobilization, tuko kwenye hatua za mwanzo za kwa ajili ya maandalizi ya ujenzi. Kwa tunapozungumza sasa hivi mkandarasi alishalipwa pesa, kwa maana pesa ya awali advance payment, na sasa hivi wanapitisha kwa ajili ya kutafuta alignment, wanapitisha, kuna ndege za drone, ndege kwa ajili ya kunini. Sasa kutoka Tabora kwenda Isaka tuko kwenye harakati za kutafuta mkandarasi ambao mambo yakienda vizuri, Mwenyezi Mungu akijalia, pengine ndani ya Februari tutakuwa tumeshapata mkandarasi au labda wiki ya kwanza ya mwezi wa 4. Lakini kuna kipande kingine pale kutoka Tabora kwenda Kigoma, nataka nimalizie Kigoma, na chenyewe tunatafuta mkandarasi. Kwa hiyo inawezekana tukapata mkandarasi au mkandarasi au wakandarasi kwa vipande viwili, cha Tabora Isaka na Tabora Kigoma. Lakini kwa Isaka Mwanza, mnajua nini kipande kinaendelea. Mheshimiwa Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alituwekea jiwe la msingi Juni mwaka jana hapa.
Ndio.
Kwa na ujenzi mnaona unaendelea, na nimesema kuna wafanyakazi zaidi ya 3,800 sasa tulivyozungumza. Na unaendelea vizuri sana. Sasa maendeleo yana maana gani? Maana yake sasa tutakuwa tunajenga kutoka Dar es Salaam Mwanza, Dar es Salaam Kigoma. Kwa maana ya Central Line yote itakuwa inajengwa. Na hiyo ni kitu cha kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa maamuzi haya, kwa sababu mapesa yanayotumika ni mengi, lakini vile inahitaji maamuzi, kwa sababu kuna sekta zingine zinahitaji pesa. Kwa lazima atafute pesa kwenye sekta zingine, lakini atafute pesa vile kuhakikisha kwamba miradi hii ya kimkakati inaendelea kama ilivyo. Yes.
Aha, na hapo ni wapongeze pia shirika kama shirika, lakini bila shaka hii ni message sasa kwenu.
Asante sana. Asante sana. Yes.
Nilifika kule Tabora ndo nyumbani, wanasema kwamba ni maajabu kwamba reli hii ya kisasa inapita mpaka
Oh, maajabu.
Utalii wa ndani.
huku. Kwa hongereni sana.
Asante, asante sana.
Aha.
Mimi nitaka kujua kutoka kwako kama nina maswali matatu hivi haraka haraka. Swala la kwanza na reflect kwa ile treni ya zamani.
Yes. Yes.
Unatoka Dar es Salaam pengine unakuja Mwanza, ukifika ama Tabora pale ama Dodoma, kuna vitu vinaitwa shunting.
Shunting locomotive.
Kubadilisha mabehewa yanaenda Kigoma, yanaenda zake Mwanza.
Mabehewa ndio.
Hiyo kwa treni mpya ya kisasa mambo ya shunting yatakuwepo, hilo la kwanza. Lakini la pili nataka kujua usalama wa treni hizi, kwa sababu tunasikia huko kwamba kuna wengine wanang'oa vyuma kwa ajili ya biashara ya chuma chakavu, hilo la pili. Lakini
Au mabehewa yanaweza kuanguka na vitu kama hivyo.
oh yes, watu kuhujumu.
Yes, tunasikia ajali hizo, yes.
Lakini la mwisho, ikikamilika mradi huu sasa, Tanzania tunakuwa vizuri kiasi gani ukilinganisha na wenzetu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki?
Okay. Okay, la kwanza umezungumzia kuhusu swala, tuanze na swala la usalama.
Ndio.
Usalama kwenye reli yetu utakuwa wa hali ya juu sana. Unajua technology kwenye reli ni signaling, yani mawasiliano. Hapa kwa maana ya aina za reli kuna meter gauge, kuna cap gauge, kuna standard gauge. Lakini kuna zingine wide gauge ambazo zinatumika zaidi kwenye makreni na labda mabandarini. Meter gauge tulionayo sasa hivi mita 1 upana wake. Cap gauge ya Tazara ni mita 1.045. Kwa hiyo haitofautiana sana na meter gauge na cap gauge. Lakini standard gauge inakuwa ni wider zaidi, ni mita 1.435. Kwa hiyo ndio inatofautiana, lakini kwa maana ya utofauti wa reli moja kwenda nyingine ni technology. Sasa technology tutakao tunatumia ni ya hali ya juu sana. Kwanza mwendeshaji anaiona reli in totality, yani kutoka Dar es Salaam mpaka anakuwa anaiona reli yote. Na pili, akiwa kwa sababu main tutakuwa na backup. Tutakuwa na backup hapo Mwanza, itakuwepo Tabora na nyingine tutakuwepo Dodoma. Lakini mwendeshaji controller anaweza akaisimamisha treni akiwa Mwanza, akiwa Dar es Salaam au akiwa Mwanza hapa akaisimamisha treni Dar es Salaam. Anaweza akazungumza na mwendeshaji moja kwa moja, anaweza akamuonya. Kwa maana yake sasa hivi kwa teknolojia tutakayotumia hatutamwachia driver mwenyewe yule ndani pale kuendesha. Kutakuwa na controller mwingine ambaye anamcontrol.
Okay.
Yes. Kwa hiyo hii inatupa assurance kubwa sana upande wa safety. Mnakumbuka kuna ajali moja ilitokea Zuzu ambapo treni ilirudi nyuma. Sasa kitu kama kile kwa teknolojia tunayo sasa hivi, maana yake hata driver yule atashinda, driver atakuwa ameshindwa kusimamisha, controller huko anaweza kaisimamisha ile train. Na atakuwa anaziona treni zote zikiwa kwenye line kama ziko kwenye safari. Kwa hiyo hiyo ni sehemu mojawapo ya safety. Ya pili, tuta fence reli yote, haitakuwa kama sasa hivi tuta fence. Unajua reli 160 ni inaenda mwendo mkali.
Sawa.
Kwa ndugu zangu wafugaji wa sukuma huku itakuwa ni hatari, kwa sababu ukishaiona ile maana yake unayo hapa. Yaani ukishaiona imekuwa ishafika.
Kabisa.
Kwa hiyo sasa huwezi kuswaga hata ng'ombe. Kwa hiyo tunahakikisha kwamba tuna fence reli yote.
Na tutawekea mazingira ya kwamba wafugaji au watu na shughuli zao za kilimo aidha watapita chini ya reli au watapita juu ya reli na reli ikapita chini itakuwa au vice versa.
Ndio.
Kwa hakutakuwa na mwingiliano wa shughuli za binadamu na sisi. Sasa kuna swali lingine unazungumzia kupata ajali kwa treni.
Ndio.
Sasa hiyo ni extent. Lakini nachoweza kuambia tu kwamba kwenye standard gauge train inakuwa much more stable. Yaani kadri inavyokuwa wider au inavyokuwa pana zaidi inakuwa stable zaidi. Sasa ajali ni ajali. Lakini kwa maana ya teknolojia yenyewe, treni yetu ambayo tutakuwa zinatembea kwenye njia yetu, kukiwepo na hitilafu mbele labda kilomita 10 kabla, ina uwezo wa kusense. Na kama treni imepita na kuwepo na tatizo nyuma, treni inapopita inachukua kama kuna tatizo kwenye reli yetu. Kwa wanapofika kule wanaweza, kuna sehemu ya kuupload, wanaweza kaangalia kabisa kwamba sehemu fulani kilomita 10 kutoka Mwanza reli yetu haiko vizuri. Lakini vile vile kama nilivyosema kwamba kama reli inaondoka kwenda huku, kabla kutokana na teknolojia itakayokuwa inatumiwa, inaweza ikatoa mawasiliano kama kuna hitilafu kwenye njia kabla hata ya treni yenyewe haijafika pale. Kwa hiyo ni swala la kutumia teknolojia. Sasa ajali ni ajali, huwezi ukaizuia, lakini unaweza ukaipunguza kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo hatutegemei kwamba yale ambayo tunaona kwenye meter gauge reli yetu ya zamani imejengwa zaidi ya miaka 120 tutayaona tena huko.
Ndio. Sawa.
Kwa hilo swala safety. Swala la pili ulizia kuhusu
Kwamba sasa mradi ukishakamilika maanake nchi kama nchi tunakuwa vizuri kiasi gani ukilinganisha na wenzetu, kwa sababu nafikiri Kenya wana treni moja ya kasi kama sikosei.
ukilinganisha na East Africa. Yes, kutoka Mombasa, Nairobi, alafu kuna Naivasha.
Wao wametutangulia.
Yeah.
Labda kitu kimoja nikuambie tu. Tukishafika Mwanza, tukafika Kigoma. Hata kufika Mwanza, achana kuzungumza na Kigoma. Hakuna nchi yoyote Afrika ambayo ina reli ambayo ni electrified line inayotumia umeme, standard gauge, inaenda kwa mwendo huu kwa Afrika.
Okay.
Haipo. Hata kwa South Africa, South Africa wana reli ambayo inaenda kwa mwendo mkali kidogo, lakini kilomita kama 80 100 tu. Morocco nafikiri Tunisia wana reli ambayo ina mwendo mkali zaidi wa kwetu, lakini sio kwa urefu huu. Kwa maana ya reli ambayo itakuwa na urefu huu na inatumia umeme, hakutakuwa na nchi yote ambayo Afrika ina reli kama yetu.
Kwa hiyo tutaandika historia nyingine tena.
Itakuwa ni historia kubwa sana kwa Afrika, na naamini kwamba nchi nyingi zitakuja kujifunza hapa.
Tanzania niende wapi?
Yes.
Sasa mkurugenzi,
Jimmy.
Yes.
hebu tuweke wazi bana. Sawa, mradi ndio unakwenda kukamilika, lakini kiu ya Watanzania sasa, bei itashikika?
Yes.
Tutaimudu sisi wananzengo?
Ya, sasa kama nilivyokuambia kwamba unajua reli hii ni ya Watanzania.
Itakuwa ya wachache.
Ndio.
Kitu ambacho naweza kuhakikishia ni kwamba tutaweka bei ambazo Watanzania watazimudu. Na tunataka Watanzania wengi waitumie.
Okay.
Tunapotumia, unajua reli ni kuchukua watu wengi kwa mkupuo. Pesa yetu hatutengenezi kwenye margin. Yaani ile cha juu tunatengeneza kwa wingi wa watu. Unapochukua na margin kidogo, lakini unachukua watu wengi. Hata kwenye mzigo hivyo hivyo, ndio maana ya reli na usafiri mwingine. Kwa nini tuko bei ya chini kidogo? Kwa sababu tunaweza kuchukua mizigo mingi kwa mkupuo na tukaenda kwa distance ndefu zaidi.
Okay.
Kwa mfano kutoka Dar es Salaam kuja Mwanza, pengine kwa mizigo ndani ya masaa 12 tutakuwa tuko hapa tumeshafikisha mzigo. Kwa hiyo inapotoka bandarini ndani ya masaa 12 au tuseme 24 tuko hapa. Maana yake ndani ya masaa 24 mzigo utakuwa umeshafika Kampala. Na ndicho tunachotaka kukifanya.
Okay.
Ujue hapo Fera. Fera tunaweka dry port kubwa sana.
Okay.
Lengo lake ni kuisogeza Dar es Salaam kutoka Dar es Salaam kuileta hapa Mwanza. Watu wa Uganda hawahitaji tena kuja Dar es Salaam kuja kuchukua mzigo, watakuja hapa Mwanza.
Kwa maana tayari kutoka kuna bandari kavu.
Sasa maana yake nini kwa watu wa Mwanza?
Ndio.
Maana yake hapo Fera kutakuwa na watu watakuwa mabilionea. Kwa sababu sio mnaiangalia tu hivi, kwa tunapozungumza haya ya tafasiri katika fursa. Tutawajengea station nzuri sana hapa. Najua mnaita Rock City.
Yeah, Rock City.
Hiyo cha mtoto hicho. Subiri kinachokuja hapa.
Inakuja ingine.
Tutawajengea station pale ambao naamini kwamba watu wa Mwanza mtakuwa ndio sehemu preferred kupiga picha.
Tutakwenda kupiga picha. Okay.
Ya, lakini hizi ni fursa. Yaani msione kama sinema vile.
Fursa.
Hizi ni fursa. Sasa watu wa Mwanza, ndugu zangu, mnakaaje? Yaani hii reli mnapoiona inapokuja, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anachokifanya hiki, nyinyi kwenu mnakiona ni nini?
Manake inabidi tujipange kwa kuzitazama fursa ambazo tunaziona.
Mjipange sasa. Ndio. Sio kama watu wanatoka sehemu zingine kule wanakuja kutajirika na nyinyi mko hapa.
Sawa sawa.
Sema tumeyachukua maneno yako haya.
Sasa
Yeah.
Leo Februari 15 eh? Saa ngapi saizi?
15 Sasa hivi ni saa 2 dakika 53.
Tuandike kabisa.
Tunaikalili.
Tutamtafuta.
Naomba kujua kwamba jinsi sasa ambavyo unaweza ukasimamisha treni, kwa sababu tunafahamu Watanzania na hata huku mkoani kwetu pia treni umeiona ndio hiyo imekuja, kila mtu anataka aisogelee aone ikiwa inapita, namna ambavyo kwa usalama zaidi.
Yes. Yeah. Kwanza tuna station. Sasa treni, very interesting. Treni ikisimama kwenye maeneo ambayo haijapaswa kusimama, hiyo ni ajali kwetu.
Okay.
Kwa treni inasimama kwenye station na kuna utaratibu wake. Unajua kitu kimoja, kuna mtu mmoja alikuwa anazungumzia kuna taasisi tatu duniani ambazo zinafuata order kwa hali ya juu. Unaweza ukafikiria taasisi gani, taasisi gani?
Okay.
Order kwa hali ya juu sana.
Order labda tuseme TIS kwa maana ya usalama taifa, lakini kwenye swala la usafirishaji
Yes.
Kwa hiyo jeshi hapo nazungumzia jeshi.
kuna anga. Yeah.
Kiujumla.
Jeshi, alafu ya pili.
Sasa wanasema more or less the same kwamba anga ama reli.
Mjanja.
Okay, ngoja niwasaidie. You are very right. Ya kwanza ni taasisi. Ya kwanza ni jeshi.
Ndio.
Jeshi wanafuata order.
Jeshi.
Hakuna ABC, ni order. Ya pili, very interesting, ni Roman Catholic.
Okay.
Wanapokuwa na misa kwa mfano leo ukauliza dunia nzima inakuwa ni hiyo. Lakini vile vile na ile conservative walionayo kwenye ndani ya kanisa.
Okay.
Lakini ya tatu nilikuwa nafikiri ni aviation au anga.
Anga, yeah.
Actually ni reli.
Aha.
That was my surprise. Kwamba
Okay.
Reli na anga hapo.
inapokuja kwenye order sisi ni watatu, sijui anga ni wangapi, lakini ninavyojua mimi kwa reli ni ya tatu. Sasa sielewi kama yule mwandishi alikuwa na maana gani alivyokuwa anazungumzia. Kwa reli tunafuata order sana, hatuwezi kusimama kila mahala. Kwa unapotaka kusimamisha treni kuna sheria zake za kufuata.
Aha.
Na huwa tunasimama tu kwenye station unless kama kuna ajali imetokea.
Aha.
Na tunaweza kusimama ndani ya section.
Okay.
Na kwenye station kuna utaratibu wake wa kusimamisha treni.
Aha.
Yes.
Huwa kuna ajali tunazisikia ama kuziona kwa sababu hapa tuna reli na stesheni vile vile.
Yes. Yes.
Unakuta labda katika hiyo ajali wanasema kwamba labda gari ndio
Imegonga reli.
imegonga treni.
Treni. Yes.
Sasa huwa tuna maswali mengi kwamba kivipi? Hiyo inakuwaje?
Si wewe fuata kwenye njia yake.
Okay, sasa unajua katika reli njia ile inaitwa permanent way.
Ndio.
Kwa nini unajua kwa nini inaitwa permanent way?
Ndio.
Kwa sababu haibadiliki badiliki. Yaani sio kama barabara kwamba treni inapoenda inaweza kachepuka mahala afu ikarudi tena kwenye njia.
Iko pale pale. Ndio.
Kwa hiyo tuna njia ile ile. Hapa Mwanza mnajua kabisa ile nini. Kwa maana yake ni kwamba kufike tu kwamba reli imegongana sijui na maana yake umeigonga. Kwa sababu njia iko moja tu.
Yeah.
Hatuna njia 10 au 30. Lakini kitu kimoja ambacho naweza nikawapa neema kwa Watanzania ni kwamba treni yetu kama nilivyowaeleza sasa hivi haitakuwa na mwingiliano na shughuli za binadamu. Kwa mfano kwa Dar es Salaam umeona wakati tunaingia Dar es Salaam tumeingia kwa viaduct.
Ndio.
Hata kwa Mwanza hapa tutaingia kwa viaduct hivyo hivyo, itapita treni juu na magari au shughuli za binadamu zitaendelea kwa chini.
Okay.
Kwa hiyo sisi tutakuwa tunapita juu. Kwa hiyo hii itakuwa imetupunguzia sana kusikia si treni au gari limegonga treni. Kwa hiyo hiyo itakuwa imepungua sana au kama itakuwa haipo. Kwa treni yetu ya zamani unajua imekuwa design kwa miaka mingi sana na hawakuwa na teknolojia wakati ule wa kuweza kufanya ambayo tunakifanya sasa hivi. Kwa hiyo kwa sasa hivi swali langu tutakuwa tunaendelea kuitumia ya zamani, tutaangalia namna ya kuhakikisha kwamba tunapunguza matatizo ambayo tunayo sasa hivi ya magari kugonga treni
Ama binadamu anaweza kuigonga vile vile.
na binadamu, yes, kugonga treni, yes.
Jembe FM 93.7.